Njano imetawala Dar es Salaam, kijani na njano imetawala Tanzania nzima. Hii leo ni kijani na njano. Mwambie jirani yako yote yaliyofanyika ni mabonanza. Leo ndiyo kuna tamasha bab kubwa, tamasha la wiki ya mwananchi. Tayari tuko uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam kushuhudia.
Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na kama ulivyosikia hiyo sauti ni ya msemaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Ahmed Ally, na hiyo voice note imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii na kwenye magrupu kadha wa kadha ya mitandao ya kijamii ikimuonyesha kwamba msemaji huyo anamzungumzia Ahmed Ally kwamba ameshahamia katika klabu ya Yanga, na maana kwamba Ahmed Ally ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, ijapokuwa yupo Simba Sport, yani ijapokuwa yupo Simba ni kwamba tu yupo kikazi, lakini uhalisia wake ni kwamba ni Young Africans kutoka damuni. Kwa hiyo kutokana na hiyo voice note imekuwa ikiambatana na picha ambayo ikimuonyesha Ahmed Ally amevaa jezi ya Young Africans. Kama unavyoona kwenye picha ni kwamba ni kwa namna gani Ahmed Ally amekuwa akihusishwa na klabu ya Yanga, na maana kwamba na kuna zile za chini chini zinadai ya kwamba uongozi wa klabu ya Yanga ulishai kumfuata Ahmed Ally kwa ajili ya kuwa moja ya kabineti nzima ya usemaji katika klabu ya Yanga ikiongozwa na Ally Kamwe. Kwa hiyo kama tunavyojua Ahmed Ally ni msemaji wa klabu ya Simba, lakini kupitia hicho ambacho kinazungumzwa hapo ni kwamba ni kwa namna gani Ahmed Ally amehusishwa na kuna uwezekano ukawa na uhalisia wote kuhusiana na msemaji huo kuwa ni miongoni mwa wasemaji ambao wamekuwa wakihusishwa na klabu ya Yanga, ni kutokana na voice note ambayo inajieleza yenyewe ikisikika akizungumza mwenyewe kabisa kwamba ni kwa namna gani ana mapenzi ya dhati na klabu hiyo ya Young Africans. Hiyo tu ni fupi, lakini nitakuwekea nyingine hapa utasikiliza ni kwa namna gani Ahmed Ally kabla hajajiunga na klabu ya Simba alikuwa akizungumza vipi Young Africans, na maana kwamba alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanaipa sifa klabu ya Yanga kwamba ni klabu ambayo ina ukubwa wake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni kwa namna gani naweza kusema kwamba Ahmed Ally huenda ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, na kama Simba tu pale ni yupo kwa sababu ya kimaslahi, yupo kama mfanyakazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinampelekea asizungumze na hawezi akaizungumza Young Africans. Yani ni kwa mfano mfanyakazi wa benki moja kusifia benki nyingine ni kitu ambacho huenda kikaleta kinaweza kisilete afya kwenye benki hiyo, kwa sababu inakuweje wewe ni mfanyakazi wa benki fulani halafu kasifia benki nyingine? Kwa sababu ukisifia benki nyingine na maana kwamba wateja wako wakisikia unasifia benki nyingine, na maana kwamba hicho cha kwako chenyewe haukiamini. Kwa hiyo unawatolea imani au unapunguzia imani wateja wako ambao walitaka kuamini, na badala yake watahamia kule ambako unaona kuna imani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kwa Ahmed Ally kwa sasa hivi hawezi kuzungumza, ni kutokana na kuwa amesha.